Tiba kwa kuchoropoka kwa mimba. Kwa wale wanawake ambao mimba zinatoka mara kwa mara, basi tiba kwa mimba, kwa mtu ambaye mimba zake zinatoka toka. Kwanza kabisa, dalili za mimba kuchoropoka. Kwanza kabisa, mtu kutokwa na damu sehemu za siri, sawa, ziwe nzito au nyepesi, zinakuwa kama ambavyo yupo katika siku zake, na pia kuambatana na maumivu makali chini ya kitovu. Mbili, maumivu makali ya viungo kama nyonga, kiuno, mgongo, kitovu na kadhalika. Tatu, kutokwa na uchafu sehemu za siri, uchafu usioeleweka. Uonapo dalili moja kati ya dalili hizi, unashauriwa haraka uende hospitali kupata tiba au pata tiba hizi za asili. Kwanza kabisa, moja, andaa majani ya mzambalawi. Maji safi na salama kiasi cha lita 1, chemsha majani hayo machanga ya mzambalawi kwenye lita 1 ya maji. Ukishachemsha katika lita 1 ya maji yatakayoanza, basi wewe toa ile supu, utakuwa unakunywa kama ifuatavyo: ujazo wa robo glasi mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Tumia mfululizo wa dawa hii ukiwa katika hiyo hali ya mimba muda wa siku 21. Lakini pia unaweza mgonjwa akawa anatumia akiwa ana ujauzito, awe tu anatumia huku anaenda kliniki kama anakuwa na matatizo haya, na akiwa ana mimba pia anaweza akashauriwa zaidi kuchukua majani ya kutosha, majani ya mwembe wowote ule, aoshe vizuri ile majani yake. Basi majani lita 1 achemshe, ipoe, awe na kunywa glasi moja kutwa mara mbili, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimba haiwezi kutoka. Naitwa Dr. Magumba. Kama utapenda mada hizi na mada zingine, basi usisite kuniandikia ndani ya WhatsApp, niunge, nitaenda kuunga kwenye magrupu ya tiba na utajifunza vingi wewe mwenyewe namna ya kujitibu na kusaidia wengine. Asante, naomba bonyeza alama ya subscribe ili wa kwanza kupata makala zangu za tiba.